Kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ili na mimi leo niweze kuchangia katika bajeti hii ya ujenzi ya mwaka 2024-2025. Bajeti hii inaombwa fedha shilingi trilioni 1.7. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapambwa na miundombinu thabiti ya barabara. Na kimsingi niseme sambamba na hilo, nimpongeze pia waziri mwenye dhamana ambaye anafanya kazi vizuri sana, na ninaamini kabisa kwa kuwa yeye ni kijana, wizara hii imepata mtu ambaye anafanya kazi ipasavyo na ni mwepesi, anakwenda kila pembe zote za nchi yetu ya Tanzania akisaidiwa na naibu waziri wake kaka yetu Kasekenya. Lakini pia nipongeze mpango wa serikali wa kujenga barabara kwa mtindo wa PPP, yani Public Private Partnership. Lakini pia EPC plus F, Engineering Procurement Construction Financing. Huu mpango kama utakwenda vizuri, maana yake ni nini? Nchi yetu itakwenda kufunguka vizuri kabisa na changamoto hii ya miundombinu ya barabara itapungua kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Spika, sasa naomba niende kwenye mchango wangu kwamba kuna barabara ya Makambako Songea. Barabara hii Mheshimiwa Spika inahitaji kufanyiwa ukarabati. Ameiongelea hapa Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, lakini na mimi nasema kuna umuhimu wa kuendelea kuisemea, na atakapokuja mbunge mwingine yoyote anayetoka mkoa wa Ruvuma ataisemea hii barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashungwa, tunakuomba sana. Tumeelezwa mwaka jana kwamba barabara hii yenye urefu wa kilomita 297, kilomita 100 zinazotoka Songea mpaka kufika pale eneo la Madaba, maana ile barabara itaanza kufanyiwa ukarabati. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa, bado barabara hii haijapelekewa pesa ili ianze ukarabati huo. Barabara hii imechimbika sana, yaani ukisimama kwenye mashimo mengine yanafika kiunoni. Kwa hiyo ni hatari, ni hatarishi, hata we mwenyewe itakuweka katika hali ambayo sio salama pindi unapoenda mkoa wa Ruvuma kukagua barabara hizo. Kwa hiyo tunaomba sana barabara hii iweze kuanza ukarabati mara moja, kwa kuwa barabara hii imezongwa na malori mengi, magari mengi, na kwamba makaa ya mawe ndio ambayo yanafanya hii barabara iwe bize. Kwa hiyo uzito wa mizigo inayobebwa na yale malori, kwa kweli mpaka sasa hivi barabara hii sio himilivu. Kila baada ya mita 200 kuna mashimo, mita 200 mashimo, mita 200 mashimo. Kwa hiyo hamna ladha ya barabara ya lami tena. Hii ni shida. Kwa hiyo tunaomba tafadhali sana, fanya juu chini, uhakikishe kwamba unapeleka pesa kule ili barabara hii ianze kufanyiwa ukarabati. Lakini pia naomba nizungumzie barabara ya Kitai Rwanda ambako ndiko yanatoka makaa ya mawe yenye urefu wa kilomita 40. Mheshimiwa Spika, barabara hii ni barabara sasa hivi ina mwaka wa tatu tangu ujenzi umeanza kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini mpaka sasa hivi barabara hii imefikia asilimia 26 tu. Mheshimiwa Spika, pesa iliyopelekwa kati ya bilioni 60 imepelekwa pesa bilioni 11.5. Kwa hiyo mkandarasi bado anasafa, hawezi kuenda spidi kwa barabara hii. Niombe sana, kwa sababu tunapozungumzia swala la miundombinu ya barabara katika nchi yetu, twende tuwe serious. Na Wizara ya Fedha watoe fedha wapeleke huko kwenye hiyo Wizara ya Ujenzi ili ujenzi huu uendelee kufanyika kwa wakati, kwa sababu wakati mwingine tutakuwa tunamlalamikia waziri mwenye dhamana, kwa sababu yeye sio ndio mwenye mandeti ya kuleta pesa kwenye ile wizara. Wizara ya Fedha ndio ambao wana mandeti ya kupeleka pesa hii kwenye Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo wapeleke hizi pesa, wapeleke pesa yote hii inayoombwa sasa hivi trilioni 1.7, waone kama Bashungwa hatafanya wonders kwenye hizo barabara.
Tunaamini kabisa Bashungwa yuko vizuri na anafanya kazi vizuri na ana kiu ya kuhakikisha kwamba nchi yote inafunguka. Na mimi nilimwambia shikamoo Bashungwa baada ya Mheshimiwa Spika, nilimwambia shikamoo Bashungwa baada ya kumuona yuko kule kwenye lile daraja la Mitomoni amepanda juu ya pikipiki. Kwa kweli lile daraja ambalo Mheshimiwa Spika mwaka juzi nililia hapa nikapiga na magoti, Bashungwa kafika pale. Kwa hiyo ni matumaini yangu lile daraja sasa hivi linaenda kujengwa. Sasa isiwe ni story, anatenga pesa na pesa hazipelekwi. Tunalia na Wizara ya Fedha, pelekeni pesa huko kwenye Wizara ya Miundombinu. Mheshimiwa Spika, kuna barabara ya bypass ambayo iko katika manispaa ya Songea yenye urefu wa kilomita 14.5. Barabara hii inatoka Mletele, eneo linaitwa Changalawe. Barabara hii inaelekea na Manditi. Barabara hii imekuwa ikipigwa stori nyingi, haipelekewi pesa. Mheshimiwa Spika, ipelekwe pesa. Adha iliyopo katika manispaa ya Songea, Mheshimiwa Spika, haitafsiriki. Afikiria hayo malori yanayochimba mashimo kwenye barabara ya Makambako Songea, basi yale malori yote yanapita katikati ya mji. Ni tafrani, hali imekuwa ni mbaya, ajali zimekuwa ni nyingi. Tunaomba barabara ya mchepuko. Mheshimiwa Bashungwa, hebu gawa hiyo pesa, fumba macho, gawa hiyo pesa iende katengeneza hiyo barabara ya mchepuko pale katika manispaa ya Songea, kilomita 14.5. Najua iko ndani ya uwezo wako. Naamini kabisa utafanya hivyo ili wananchi wa mkoa wa Ruvuma waendelee kukuombea kwa kuwa wanaendelea kupiga magoti kwa ajili yako, na Mungu aendelee kukuona zaidi. Mheshimiwa Spika, Likuyufusi Mkenda ni maneno ambayo nimekuwa nikizungumza kila siku, ni barabara ambayo nimekuwa nikiimba hata nikienda jimboni kule katika mkoa wangu wa Ruvuma naitwa Likuyufusi Mkenda na siitwi jina jingine. Ni barabara yenye urefu wa kilomita 124 inayotoka Songea mjini kwenda mahali ambapo ni mpakani mwa Tanzania na Mozambiki. Inaunganisha nchi ya Mozambiki na Tanzania. Ni barabara ya kimkakati Mheshimiwa Spika. Ukiwasha hivyo unanichanganya Mheshimiwa Spika.
Malizia mheshimiwa. Sekunde 30, malizia mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba basi nimalizie maana umenipa tishio. Kwa hiyo naomba kwenye hii barabara serikali imesema inatoa pesa shilingi milioni 60 ya kujenga barabara kutoka Songea mjini kwenda mpaka pale Mkayukayu. Kwa hiyo kilomita 60 zenye hazijaanza, lakini nataka niseme barabara hii wenzetu wa Mozambiki wanatumia bandari ya Dar es Salaam kuvusha magari yao na mizigo yao mbalimbali. Kwa hiyo hii ni barabara ya kimkakati Mheshimiwa Spika. Barabara hii ikishaanza kujengwa kwa kiwango cha lami itakuza uchumi, italeta ajira na wananchi ambao wako katika pembezoni mwa hiyo barabara wataendelea kustawi.
Haya, asante sana.
Na ukizungumzia swala la uchumi unazungumzia wanawake ndio ambao wanachangia pato la taifa kwa 80%, Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana mheshimiwa.
Kwa hiyo wanawake hawa wanashindwa kuendeleza shughuli zao za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.